Naam, ujambo mtazamaji wa Matukio Daima. Mimi naitwa Francis Godwin na timu nzima wapiga picha kwamba ndio ambao tunakuletea kipindi hiki cha miaka 5 ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini hii leo tutaangazia zaidi katika halmashauri ama wilaya ya Mufindi ambayo ni moja kati ya wilaya tatu katika mkoa wa Iringa, ambapo mkuu wa mkoa ni Ali Salum Hapi. Lakini hapa studioni leo mgeni naye mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David William, ambapo utakwenda kuweza kuangalia miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli madarakani, lakini kwa ngazi ya wilaya. Na kubwa ambayo tutaweza kuangalia, tutaangalia namna gani ambavyo wilaya ya Mufindi ilivyoweza kutatua changamoto za wananchi, hatusemi migogoro, changamoto za wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Asante sana, asante sana Bwana Francis.
Ndio.
Nimefurahi sana kufika hapa ili niweze kuongea masuala ya maendeleo ya wilaya yetu ya Mufindi na tuna ushuhuda mkubwa sana wa kazi kubwa iliyofanywa katika kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wilaya Mufindi tunashukuru na tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuwezesha kuwafanya wananchi wetu waweze kupata maendeleo makubwa sana katika kipindi cha miaka 5.
Asante. Mtazamaji, basi huyo ni mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David William, ambapo utakwenda sasa kuweza kuyachambua haya. Lakini awali ya yote, kwanza tuweze kuwashukuru wadhamini wetu wakuu wa kipindi hiki, Iringa Sunset Hotel. Kuna sababu ya kuweza kuhangaika wapi uweze kwenda kulala, na sasa hivi kwamba serikali imekwisha fungua milango ya utalii baada ya tatizo la COVID-19 kuweza kumalizika ama kuweza kupungua nchini. Kwa hivyo wewe ukihitaji kuja kutalii mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hususan katika manispaa ya Iringa, huna sababu ya kuanza kuuliza wapi nifikie, wapi hoteli. Hoteli ni moja tu, Iringa Sunset Hotel ndio hoteli yenye hadhi ya kitalii, ambapo ukifika hapo kama tayari umekwisha ingia hifadhi ya Ruaha, ukifika hapo kama umekwisha ingia Katavi na hifadhi zingine zote zilizopo katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hasa ukizingatia kwamba mikoa ya Iringa sasa tumefungua lango kuu la utalii karibu kusini. Kwa hivyo karibu kusini, hoteli pekee Iringa Sunset Hotel. Lakini ukiwa na shaka kwamba labda nahisi kama na kifuafua, nahisi kama na dalili ya corona, dawa pekee ya kujifukiza 100. 100 ni dawa ambayo unaweza ukaitumia kujifukiza, na hii 100 kwamba wao wanapatikana pia wilaya ya Mufindi huko Mdabulo ndio 100 ambako wanatokea, ambako mkuu wa wilaya yupo hapa. Naam, mkuu wa wilaya, basi tutaka kuweza kujua mmewezaje katika wilaya ya Mufindi pamoja na mafanikio ambayo yanatajwa wilaya ya Mufindi kwamba imeshikilia uchumi wa mkoa wa Iringa, mmewezaje kuweza kutatua migogoro ya wananchi?
Nashukuru. Na wakati tulipoanza tulikuta wilaya Mufindi ikiwa na migogoro mingi sana. Kero kubwa sana ilikuwa ni masuala ya ardhi ambayo kwa kweli yalikuwa yanatokana na kwamba vijiji vingi vilikuwa havina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo usimamizi wa ardhi haukuwa mzuri sana, na katika kipindi hicho tulijitahidi sana katika vijiji 132 hadi sasa hivi tumeshatengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa vijiji 42. Na katika kufanya hivyo tumewezesha sasa na mji wetu wa Mafinga ambao ndio makao makuu ya wilaya Mufindi sasa kuwa na mpango kabambe wa maendeleo ya mji wetu wa Mafinga. Na kutokana na huo mpango kabambe ambao kwa kweli umefikia hatua nzuri sana, tumeona mji wetu unakuwa vizuri na uwekezaji kwenye viwanda sasa hivi ni mkubwa sana sana. Na tukizungumza viwanda katika mkoa wa Iringa tunazungumza wilaya Mufindi na hasa tunazungumza mji wa Mafinga. Na katika kutatua migogoro kwa kweli namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Salum Ali Hapi. Wakati alipokuja hapa alikuja na kauli mbiu ya Iringa mpya, ambapo alituwezesha kwenda kwa wananchi, kukutana na wananchi kwenye vikao mbalimbali na kusikiliza kero zao. Kwa kweli tulikaa na wananchi tukasikiliza kero zao.
Tuliratibu zile kero na kuziondoa moja baada ya nyingine, na sehemu 90% ya kero ambazo zililetwa mbele ya mkuu wa mkoa, lakini vile vile mbele yetu, yalikuwa ni masuala yanayohusiana na migogoro ya ardhi. Ninafurahi kukujulisha sasa hivi kwamba migogoro ya ardhi imeisha. Migogoro tu iliyobaki ni ile migogoro ambayo kwa kweli mingine ipo kwenye vyombo vingine vya kisheria kama mabaraza ya ardhi ya kata, mabaraza ya ardhi ya wilaya, au kwenye mahakama kuu kitengo cha ardhi, au mengine yako kwenye ngazi ya rufaa kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda kwamba dhana ya Iringa mpya bila shaka kwamba haikuweza kueleweka vizuri miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Iringa, hasa wakiwemo wanasiasa, kwamba Iringa mpya, Iringa mpya, kwani mbona sisi tulikuwepo? Iringa mpya maana yake nini? Labda kwako wewe kwamba ilipokuwa inaingia, kwa sababu nayo ilikuwa kama ni kero kwa wakati ya wanasiasa na utawala, kwamba wengi walikuwa na kama walikuwa nafikiri dhana Iringa mpya labda kama ni bakuli, basi bakuli la maziwa hivi, kwamba ukimwaga yanamwagika, kwamba hii ndio Iringa mpya. Labda wewe Iringa mpya imewezaje kuweza kusaidia kuweza kutatua kero za wananchi?
Kwanza ilikuwa ni dhana nzima ilieleweka vizuri sana, ilieleweka kwa wananchi, lakini vile vile ilieleweka kwa sisi wasaidizi wa mkuu wa mkoa pamoja na watendaji. Kwanza ilikuwa na dhana ya kuongeza uwajibikaji kwa wananchi na viongozi katika kutatua kero za wananchi, na maana yake ni kwamba unapoamka asubuhi, aidha mwananchi anakukuta ofisini, kwanza unampa heshima, unamkaribisha, unamsikiliza kero zake, na pamoja na kumsikiliza vile vile unatatua kero yake, na kama huwezi kulitatua wakati huo unaliandika na kuliratibu vizuri na kulifuatilia mpaka na kulifuatilia hadi ifike mwisho, na baadaye unampa jibu la kero yake. Lakini pamoja na kuongeza uwajibikaji, dhana ile ilikuwa na nia ya kupeleka serikali karibu karibu na wananchi. Kabla ya hapo, kwa kweli watendaji tulikuwa mbali sana na wananchi, na tunapofanya ziara ilikuwa ni ziara tu za kawaida, lakini sio ziara zile za kutatua kero za wananchi. Kutokana na dhana ya Iringa Mpya, tunapokwenda vijijini, tunapokwenda kuhutubia wananchi, tunapozungumza na wananchi, tunatoa fursa ya wananchi kusema yale ambayo yanawakera, na wanaposema tunachukua na kuyafuatilia, na kama ni kero ambayo iko ndani ya uwezo wetu tunayatatua hapo hapo. Kama ni kero ambayo inahitaji kufanyiwa utafiti, tunachukua na tunafanyia utafiti na tunarudisha jibu. Lakini vile vile dhana hiyo ilikuwa na nia ya kuwafanya kwa kweli wananchi waiamini sana serikali yao kwamba ni serikali ambayo kwa kweli inawajibika kwao, na ndio maana utaona baada ya Iringa ziara nzima za mkuu wa mkoa Iringa Mpya, mkoa wa Iringa umetulia vizuri, na hasa wilaya ya Mufindi imetulia, wananchi wanafanya kazi vizuri, malalamiko hakuna, na kama yapo ni malalamiko ya kawaida tu, na ndio maana unakuta sasa matokeo yake yanajidhihirisha kwenye nyanja tofauti tofauti ambazo sasa tunaziunganisha na mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka 5. Kwa mfano sasa hivi wananchi wanalima vizuri. Sisi tuna ziada ya chakula kwa maana ya mazao ya nafaka tani 300,000 karibu na nusu. Hiyo ni ziada tu. Kwa maana nyingine tumeshajitosheleza chakula kwa chakula na tunacho chakula cha ziada. Maana yake ni kwamba wananchi wa wilaya Mufindi hawana shida yoyote ya chakula. Kwa maana nyingine, kwa hiyo wanatumia muda wao mwingi sana kufanya kazi. Kutokana na hiyo, tumeona wananchi wanajitolea katika kufanya shughuli za maendeleo, shughuli mbalimbali, wanajenga madarasa, wanajenga mabweni, Wanajenga mabwalo kwenye shule za sekondari, lakini vile vile wanafanya kazi za kujiongezea kipato.
Mtapata hoteli ya kitalii.
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.